Yanga ni kubwa kuliko Marekani, ndo kubwa yake ndio hiyo. Yanga ni kubwa kuliko Christmas, ndo kubwa yake ndio hiyo. Christmas haina maana zaidi ya Yanga. Nimekuambia yule Feitoto aendei kokote. Kama kweli Yusufu ana pesa kweli, akamnunua Kibu Denis, akamuue mzee baba Abdul Kiombo. Hii ndo Yanga. Tumemwambia aende. Mtoto mwenyewe alipiga magoti mzee baba. Leo asubuhi saa 12 anakuja na mama yake na baba yake. Aenda kupiga magoti mzee. Jaribu akamwambia mtoto tulia, chukua milioni 20, chukua milioni 400, baki hapa. Mtoto aende kokote. Tumesema Yanga ni kubwa kuliko timu yoyote. Leo Azam, tumejua mechi ya Azam na Yanga inakuwa ni vita kweli kweli. Na wamejipanga kwa kweli. Na mechi ya leo tumesema ndio itasanifu ubingwa wa Tanzania bara. Tumepiga pira kubwa mno. Pira PhD mapasi madigrii ndio lile pale. Goli 3-2. Leo tumemaliza ligi kuu Tanzania bara, tunajiandaa sasa hivi na Mapinduzi. Ligi kuu tushamaliza ndio kwa mechi ya finali. Kwa Simba manake leo amefurahi kweli kweli baada ya kumpiga Azam. Kwa tafsiri yake manake Simba anaenda kushika nafasi ya pili, Azam nafasi ya tatu. Ndio ukubwa wa Yanga hii hapa mzee baba.
Bila jezi nyeusi, bila Feisal.
Tumemwambia sisi jezi nyeusi tunavaga fashion tu na tukiwa na raha na muda tukasiisha kama leo. Leo Yusufu kama kweli angekuwa serious, kama kweli angekuwa ametuchafua kwa kweli, tungemvalia jezi nyeusi ya mauaji, tungemchinja pale. Leo tukamwambia, nimwambia kweli, yani kama Yusufu kweli kama tajiri kweli, turuhusu vaa jezi nyeusi tukuchinje pale. Wakakimbilia. Tumevaa jezi ya kijani, tumepiga pira kubwa mno. Pasi trilioni 10,000. Pasi trilioni 10.
Mwalimu.
Mimi nina account moja pasi trilioni 10. Yule ndio Sure Boy ambao ukimwona pale umeona Zidane. Tumesema duniani kuna watu wafupi wawili tu ambao wametuheshimisha. Kuna Lionel Messi, kuna Sure Boy. Kwa hao ndio wametuheshimisha duniani. Kwa maana yake Zakayo ambao tu zake kwa Biblia, watu wafupi hatuna maana. Lakini Sure Boy ameonyesha pale. Kapiga pasi mno. Yule sio amakinye sio nani kaekwa mfukoni. Babake. Kaekwa mfukoni atembei. Hii ndio Yanga mzee baba. Pia burudani ndio ile pale, pia starehe. Wanasemaje? Yule sio Profesa Nabi, hata Profesa Nabii. Yaani akikaa hivi anatabiri mambo yake mzee baba. Hii ndio Yanga. Tunasema hii ndio Yanga. Kama anaweza waombe tena mechi Chamazi. Leo hapo wamekuja uwanja mkubwa hapa. Wamechukua pesa yote ya uwanjani. Kama kweli matajiri kweli wangepeka Chamazi paingiza watu bure. Wao sio matajiri. Mmwambie Feitoto. Namurudia tena mwambie Feitoto. Wewe yule Yusufu hana kazi kweli. Kama kweli Yusufu kazi yake atapeka pale kwa ndangano. Hawezi ukaacha pale vikitano kuna gorofa, uone kuna mabweni ya shule. Hawezi pale katika pale Jangwani kuna mpishi anamlisha Feitoto, anampikia, anamlisha, anamogesha. Uende pale kwa Yusufu, kila mtu anafua nguo. Wao sio matajiri. Kama kweli Feitoto anataka kucheza nje, tupeleke PSG. Hawezi kwenda pale mtu azia Ndondo Cup. Timu haina hata uhakika medali mwisho wa msimu ndio kucheza pale. Tumemwambia kijana amesema bwana mwalimu, mimi nimekusikiliza, mimi nabaki. Mnyama kijana anabaki.
Maslahi.
Maslahi baza kaikuwa milioni 20 leo. Kaambia chukua milioni 20, mtoto anatetemeka. Akamwambia huyu ndio tajiri kwa anaitwa Garibu kwenye kombe la dunia mwanzo mwisho. Yusufu hawezi kama huyu. Garibu ana pesa akiamua kuzipanga hapa dunia nzima. So dada, asubuhi mimi nimekutana naye. Asubuhi mtoto saa 9 usiku kule amekaa baba yake na mama yake. Wanakaa na Garibu. Anaambia mtoto sema nataka shilingi ngapi? Kajiumauma anasema nataka milioni 20. Akamwambia milioni 20 haitoshi, chukua na milioni 400 hii. Acha kutuaibisha sisi.
Mimi niseme labda Feisal ataka lami kupeleka mpaka nyumbani kwake.
Na hiyo tunafanya kwa Garibu mnavyomjua.
Umeelewa? Kutokana na pesa ambayo tulikuwa nayo sisi Garibu tunampelekea lami mpaka nyumbani kwake kwa babake na mama yake na mwenyewe anapoishi nyumbani kwake. Hii ndio formula ambayo tutauizinisha kwamba klabu aina yote inayomhitaji Feisal kwamba tutampelekea lami kokote anapohitaji yeye.
Mtoto umesikia Maki. Mtoto amemwambia hivi, wewe una shida, si ndio?
Ndio.
Akaoneshwa pale, njoo benki kuu BOT. Garibu akafungua hivi, akamwona ile mihela ile hiyo yote yangu. Chagua nataka shilingi ngapi? Mtoto kapaga hapo, nataka milioni 20. Sema ukweli unataka shilingi ngapi? Mshahara milioni 20 kuna dadake. Chama achukua shilingi ngapi? Milioni 5. Utalinganisha sana huyo. Hiyo ndo Aziz Ki, Messi mweusi, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu.
Nasikia yani hii tuoneshe kwamba sisi Yanga tuko vizuri na tumesheni kila idara zote, kwamba hii Feisal ajue kwamba baba ni baba, Yanga ni kubwa kuliko wewe ambapo unapozitatizi huko wewe.
Yanga kubwa.
Sababu sio lana. Yani ukihitaji kwamba Feisal akiondoka, mimi aliniumiza kichwa kwa sababu kutoka nini? Kwamba angeondoka na nembo hii, ameitoa hii. Akasema anaondoka naye kwamba Yanga itabaki kuwa haina nembo kama ndugu zetu wale nguvu moja imetoka yote. Ndio maana imebaki kipenseli kila kitu hakupo. Kwa hiyo angeitoa hii nembo kwamba Feisal kaondoka naye, tukisema Feisal ni mkubwa kupita Yanga. Feisal ni mdogo, babake mzazi na mama yake na kadhalika wote waliozaliwa wote miaka ya nyuma kwamba ni wadogo, Yanga ni kubwa mwaka 35, Feisal amezaliwa 2000 na ngapi?
Amezaliwa tarehe 11 Januari mwaka 1998 na miaka 24, anavaa kiatu namba 7.
Tumwambia Feisal, si ndio? Tukamwambia Feisal, kwa jinsi ulivyo umri wako, umetoka huko, sisi tumekuta mtoto wa kishua. Nani amekuta mtoto wa kishua kama sio sisi?
Amini.
Sisi tumeita mtoto wa kishua kwa sababu gani? Maisha unaisha hapa. Hapa kuna Ferrari, kuna Hama, chagua. Utaenda kule mzee baba, utaenda kule kwenda kuuza ukwaju brother. Akasema bwana mimi sitaki. Kwa Feisal sisi ndio tumembrandi. Kwa bia Yanga Feisal maana asingejulikana. Ndio maana akamwambia mtoto kama anataka ondoka ondoka. Alikuwa Dumayo hapa ameondoka kwa laana. Leo hajulikani. Aliondoka Ngasa hapa akaenda kula akapelekwa Simba. Baadaye Ngasa akapiga magoti. Umeelewa? Kwa Yanga ni kubwa kweli kweli kuliko yoyote. Feitoto amesikiliza mzee baba. Ameongea na Garibu tajiri, nimeongea naye mimi kama waziri mkuu wa mashabiki duniani na amesema tumuombe radhi kwa wote kwa sababu mimi nakwambia kitu kimoja unataka uelewa. Mtu yeyote anaweza kaaga. Unaweza kutoka hapa nyumbani ukaaga bana nasafiri. Unaweza kukuta pale basi imeondoka, rudi nyumbani unarudi.
Unarudi.
Ndio yeye aliyofanya, ameaga ameenda kule basi hamna, amerudi nyumbani. Kwa nini usimpokee mtoto wako?
Tunampokea.
Lazima tumpokee mzee baba. Na mimi nitaongeza hayo.
Tuma salamu.
Namwambia natuma salamu kwa watu. Kwanza leo najua sikukuu. Watu wote ambao matokeo mmepata mabaya leo, kesho mwende kazini, hamna Boxing Day kwa sababu hamna furaha. Yanga atakuwa mlale mpaka tarehe 4. Mpaka tarehe 4 mnafanya kazi. Hiyo ndio kwa mujibu wa sheria. Mimi si waziri mkuu. Mtu anataka kufukuza kazi niambie mimi. Yeyote shabiki wa Azam, wa Simba, kesho hakikisha unaenda kazini asubuhi. Wa Yanga lala mpaka tarehe 4. Nataka nimwambie ndugu yangu Feisal, kuna mtu anaitwa Pochinena anakutafuta. Kuna mtu anaitwa DJ Kuda kutoka Marekani anakutafuta. Kuna mtu anaitwa Engineer Pogo kutoka Mbezi anakutafuta. Kuna mtu mzee baba anaitwa Asmani kutoka Marekani anakutafuta. Kuna mtu anaitwa King Azu Mawele kutoka Marekani anakutafuta. Ana zawadi yako kudadadake. Mwambie karibu tena mtoto. Mwambie Balesa, hii ndio Yanga.